Haya, tuanzie hapa kwanza kwenye penzi jipya ubahuru, eh? Naona penzi limekolea nazi, eh? Penzi limekolea tuibubu kiasi ambacho mpaka imefikia hatua Tunda anaenda kuchora tatuu ya Mejakunta. Lo, Tunda umepuyanga wewe, umeyumba ndugu yangu wewe, eh? Na umesikia wapi bwana anacholwa? Hawala anacholwa, eh? Sio bwana tu, hata huyo mume wako wa ndoa huwezi kumchola. Maana wanaume jinsi gani wanapokuwa na visa, unamchola leo tu, baada ya siku tatu anakupa talaka yako, eh? Wewe unaenda kumchola bwana hawala, itakusaidia nini ndugu yangu? Huyo unamchola hapo, pengine mwenzio ana michepuko kibao. Eh? Haya, ushamchola siku mbili tatu kakuacha, unafanyaje? Unakaa chini tena unalia. Kila ukiangalia hiyo tatuu unalia mama. Kila ukiangalia hiyo tatuu unalia mama. Eh? Unaenda kumchola mwanaume kweli? Tunda na ujanja wako wote huo mama Lola. Eh? Haya, mbona huyo ulomzalia haujamchola tatuu? Wewe si umemzalia Whozu? Mbona hujamchola tatuu? Kwa huyo ndo mahaba alikuwa moto moto, ndo kakukoleza huyo. Kakufikisha mpaka unaenda kumchola tatuu. Maana hatujawahi kuona ukimchola mtu tatuu. Ndo kwanza tunaona umemchola Meja. Kwa hiyo ina maana huyo Meja inaonekana hatari, habari ya mjini huyo, eh? Anacheza kiduku, anasimamia kucha hatari. Ah, wakaka wasengeli wabaya nyie. Leo wakaka wasengeli wabaya, mmeweza wakaka wasengeli bila vita. Meja, Bwana Khalid umeenda kuchorwa. Mtoto wa kike kakaa, anavumilia maumivu, anachora tatuu yako. We tena mama umeshika simu hapo pembeni una chati. Tena hapo usikute una chati na michepuko yako hapo. Yeye wakati anachora tatuu hapo, anavumilia maumivu, anavilia damu na avokuwa mweupe kama pai la kizungu, wewe umekaa pembeni hapo una chati tu, eh. Usikute una chati tena na michepuko. Yeye tena anavumilia maumivu ya tatuu. Ah, wakaka wasengeli wabaya nyie. Mnaendaga wapi na si mtuambie twende? Mpaka unaenda kuchora tatuu. Jinsi gani ulivyomkoleza mtoto wa kike, unavyosimamia kucha mama. Hatari, unacheza kiduku hatari. Halafu Tunda umetuzi kitu kimoja. Juzi umetupostia unatuambia oh, sio baada ya siku kadhaa mbele penzi letu linatimiza mwaka. Mwaka upi? Mwaka upi? Sisi tunachojua wewe na Meja hamjaanza muda mrefu sana. Leo katuambie penzi lenu linatimiza mwaka. Mwaka upi linaotimiza? Huo mwaka upi? Kwa hiyo ina maana kama linatimiza mwaka basi inaonekana wewe wakati uko na nani na baba mtoto wako mnaishi wote, ulikuwa una date, ulikuwa unachepuka, unatoka na Meja. Kwa sababu haliwezi kutimiza mwaka kama ulikuwa uchepuki, kwa hiyo ulikuwa unachepuka mtoto wa kike. Tena una haya unatia na kutuambia linatimiza mwaka, linatimiza mwaka, kwa hiyo ulikuwa unachepuka. Uone aibu, hujui vibaya wala una haya. Leo vibaya dada. Tena bora hata usingesema. Mzazi mwenzio ajisikiaje huko alipo? Kwa ajisikie mimi wakati niko na mama Lola mshikaji alikuwa ananigongea mwanamke wangu. Hivi inaingia akilini kweli nzuri hiyo? Sio vizuri ndugu yangu, umepuyanga. Kwa hiyo ina maana hata Whozu alivyokuacha visa alivyokuwa anakufanyia alikuwa yuko sawa, kwa sababu alishakuona wewe kunguru ufugiki. Uko naye ndani anakulisha, anakuvisha, anakuhudumia, huku unachepuka unatoka nje na mkaka wa sengeli. Vibaya ndugu yangu. Tena bora hata usingesema. Maana mzazi mwenzio akiona atajisikia vibaya, japo mshaachana, lakini atajisikia vibaya, ataona kumbe alikuwa ananichiti. Kipindi niko naye, nakaa naye ndani, namhudumia kila kitu, anachepuka. Dada vibaya, hatuendi hivyo. Hata kama mliachana, mmeachana kama mnavyoanza kwa wema na mnaachana kwa wema. Habari ya kwanza kutambiana vitambo na kuambia sijui ni nini mpaka unaenda unachora tattoo. Lo, ndugu yangu umeakanyaga wewe vibaya, ndo mrushe roho, ndo umie. Mwanzo hata umie, yuko na TBT kibibi kule, wanaenjoy penzi lao jipya. Mwanzo yuko na TBT kibibi, wanaenjoy penzi lao jipya. Kazi kwenu nyinyi hapo kujipa pressure, mama ma video, mama ma clip, mama. Lo, ila yote kwa yote, kuchola tatuu umeakanyaga. Unaweza ukamchola leo, kesho kutwa akakuacha. Tena hapo isitoshe, yeye kashika simu hapo anachati na chat na michepuko, wewe tena unavilia damu. Mama unaumia, unavumilia maumivu ya tatuu. Yaani kama nakuona utakavyoachwa. Ushaichola mama tatuu nayo, ndo siku mbili tatu tena bwana haeleweki, bwana tena uko nje tena ana kina nini tena anakwambia anahangaika ta fulani hatari, anakubwaga bwa. Utalia vibaya dada, kila ukiangalia tatuu utakuwa unalia. Kila ukiangalia tatuu utakuwa unalia, maana utakuwa huna hata hamu. Utakuwa limekushuka mama, uso utakuwa mdogo huo kama tundu la sindano. Utakuwa ueleweki na hivyo ulivyokuwa mweupe. Mama utakuwa mweupe wewe, utavilia damu wewe kama bibo. Kila ukiangalia tatuu unalia mara mbili mbili. Ndio utatoka tena ukaibadilisha tatuu. Hata ukibadilisha haisaidii kitu, utakuwa ushajichola, maumivu ushapata, mualama tena utakuwa unao, bwana tena ndio atakuwa na wengine. Hivi kwa akili yako utakaa naye uzeeni wewe? Utakaa naye mpaka uzeeke? Kwa jinsi tunavyowajua nyinyi, wewe tunavyokujua tabia yako na yeye tunavyomjua tabia yake. Huyo mkaka wa sengeli utakaa naye hadi unazeeka? Yaani unatakiwa vitu vingine kwanza uchekeche, ufikiri kabla ya kutenda. Utakaa naye mpaka uzeeni wewe? Mpaka unaenda kumchola tatuu? Lo, pole dadangu, umejiponza dada.
Umejiponza. Haya, si tupo tunasubiria mwachane, tunasubiria matokeo ya tatuu, mtakavyoachana itakuwaje? Lakini umejiponza.